Ni kubwa.
Nje ya afisi za jumba la Jogoo jijini Nairobi, mvutano kati ya maafisa wa polisi na wafanyakazi wa umma. Zaidi ya wafanyakazi 500 wa serikali waliokuwa wakifanya kazi katika jumba la Jogoo wamebaki bila mwelekeo baada ya kufurushwa nje ya afisi zao. Maafisa wa polisi wa kukabiliana na ghasia waliwazuia wafanyakazi hao kutoka idara nne tofauti za serikali kuingia afisini zao. Masaibu yao yanatokana na mmiliki mpya jumba hili la Jogoo, inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo, na maafisa wengine wa idara ya polisi wa utawala ndio wanahamia jengo hili sasa.
IG naye pia ako na watu wake ambao wanataka kufanya nao kazi, ambao lazima wafanye kazi. Hatuwezi kuwazungumzia mengi, lakini tuelewe ya kwamba kuna watu wanataka kufanya kazi hapa, hawajaweza kuingia ndani ya maofisi zao mpaka sasa.
Msemaji wa polisi hakutueleza idadi ya maafisa wa polisi watakaoingia katika jumba hilo na mahala ambapo waliofurushwa watapelekwa.
They'll be given a time for them to clear their offices.
That is when?
As soon as possible.
The Minister of Lands, Housing and Urban Development are negotiating. They are busy negotiating so that we can move there. You see, if it was a government house, we would just have walked in. Yes.
Inadaiwa juhudi za kuwapeleka katika jumba la Teleposta zimegonga mwamba, kwani serikali ina deni na pengine mpaka deni hilo lilipwe ndio wafanyakazi hao wa serikali watapata makazi mapya.
Officers were Inspector General have called me. They have asked me to ask officers to go and pick their items, but I've told them they cannot pick their items without knowing where they put them. So the most important information we are waiting for is from the Minister of Lands, Housing and Urban Development. Once they tell us the finalized discussion with Lloyd Masika, we are ready to move.
KTN imebaini kwamba kufikia sasa ni idara ya watoto tu iliyohamia katika jumba la Ex Telecoms kwenye barabara ya Haile Selassie, huku idara zingine zikisalia bila mahala pa kwenda. Baada ya zaidi ya wafanyakazi 500 kufurushwa kwenye afisi zao katika jumba la Jogoo mapema hii leo, kauli mbiu inayotolewa na wengi ni suluhu ya haraka kufuatia mvutano kati ya afisi mbili za serikali. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.